Ni miongoni mwa wanawake maarufu kwenye fani ambayo mara nyingi imehusishwa na wanaume. Joyce Achieng amekuwa akiwafunza vijana michezo katika mtaa wa Kawangware kupitia shirika lake la Joylove FC. Joyce ndiye anayetupambia makala ya Mwanamke Bomba hii leo.
Kwa majina naitwa Joyce Achieng. Najishughulika na soka hapa Dagoretti na mimi ni kocha. Na nimeisomea hii kazi kwa hii kazi sio rahisi. Haya haya haya, Vera tukuje. Mimi babangu alicheza mpira. Nilipokuwa mtoto alikuwa anaenda kuangalia venye anacheza ligi na kuwa inspired. Mamangu hakutaka but baba alipenda. Juu yeye ndiye alikuwa anacheza hiyo mpira. Na baba alicheza hizi ligi kubwa kubwa pia. Na nilipocheza nikafika wakati baba akasema nisomee mambo ya hotel management, nikaisomea lakini sikuipenda. Timing timing. Nice one Eunice. Wanawake si wengi. Wako wengi hata wamesoma lakini wanaogopa ile confidence ya kufika kwanza kucoach ni ngumu. Lakini mimi nikasema niko na confidence na nitaisomea. Ndio nikaenda nikasomea mpaka South Africa, mpaka Zambia. Niliposomea zile basics nikaandikwa na Uweza Academy. Uweza Academy pia nikafanya fanya kidogo, nikafika hiyo level ya juu pia nikakuwa nimechaguliwa Nairobi kwenda kusimamia timu ya Copa Coca-Cola ya wasichana wa Nairobi province. Hapo ndo nikajua kumbe kuna umuhimu hapa. Hapa kumbe hii ni kitu serious. Nikaambia Uweza sasa mimi mwenyewe naenda kuresign nianze kitu yangu. Lakini pia mimi ni mwimbaji, huwa na earn from uimbaji. Tuendelee dribbling. Akademi yangu yenyewe nilianza 2015. 2015 tukacheza pale sub county, tukacheza regional, tukaenda promoted to division 1 league. Tukacheza for 2 years, tukakuwa demoted. Sasa hii tutacheza regional kwa ajili tu ya pesa. Sikukuwa demoted kwa sababu wasichana wale wanataka kulipwa, singeweza kuwalipa. So far mimi watoto nimetrain kama 69. Huwa naanza kuchukua mtoto akiwa 12 years kwa msichana. Kwa kijana nachukua akiwa 9 years. Hata umeona tule tudogo 9 years. Hapo ndo tunaanza na vijana kwa sababu vijana hujua mpira haraka na wanapenda, wakipenda mpira wanakuwa na passion kuliko wasichana. Kwa sababu naacha mimi sitaki ule mtoto mwenye ako sawa, nataka ule mtoto naanza naye. Juu nimekuja kwa sababu ukitaka kila mtu mwenye ako sawa utapata wapi? So mimi naacha na develop pale kuanzia pale chini, alafu tuna empower mtoto. Sana sana ni kwa mashule na makanisani. Vera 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 Vera. Wasichana wakifika 20 years nataka kuwa empowered. Sasa pale msichana mimi nikiona mema za class 8 anapata scholarship, mzazi wake analala, anasoma high school bure. Pia kijana pia si rahisi but tunajikakamua pia. Speed yako Eunice, speed yako Eunice. Kwa wiki huwa tunatrain mara mbili. Sana sana weekends kwa sababu weekends tutapata watoto. Lakini hizi siku zingine zote tunafanya vitu zingine kwa sababu wasichana pia kuna wale wamemaliza form 4 na lazima niwe empower. Juu unaweza kufikisha form 4 watakwambia sasa mamangu unajua ni single hana kazi.
Joyce, kazi unayofanya bila shaka inahitaji moyo. Pengine wewe unapata wapi msukumo wa kufanya kazi hizi zote hapa?
Hii msukumo si mwanadamu aliniita, ni Mungu aliniita. Juu najipata tu nafanya. Hata unanipata kwa hii kiwanja nimekaa, wao watoto unaona wakiwa hapa, wengi hata hawajakunywa chai kwao. Wanapomaliza training lazima waningoje hapa tununue paka mandizi wa fruits wa kule ndio waende nyumbani. Hata wengi wao si hata training inawaleta, unakuta wengine hata niyo inawaleta. So si yani ni hiyo msukumo nasema ni Mungu. Kwa sababu kama ni mwanadamu singekuwa hapa. Si rahisi. Sometimes unatoa machozi. Juu unakuta saa zingine hata ungekuwa nimeinvest, ningekuwa naendesha gari kubwa. Kwa zile pesa unapata zote zinaenda. Control. Nice one, pick the cone. Kuna changamoto mingi, sitadanganya, kuna changamoto mingi. Kama mimi venye nasema sina sponsor. Ile tu unang'ang'ana upate kamshahara kadogo ama ile mali umeenda kuperform ama upate kitu kidogo ndio uweze kuinvest hapa. Sasa unakuta zile pesa za zingine hata msichana anakuja na kuambia sina boots. Unafika kwa game boot hakuna. Msichana sasa unashindwa sasa tutatoa wapi? Mpaka unaenda kwa opponent unawabembeleza. Usirushe ball na nguvu. Ajabu, investment yangu ni ile napo kumaliza high school unafaa uingie mahali na utakumbuka nyumbani. Mnapokuwa 20, imagine seriously 20. Every month mtu ananiletea ngiri hapa. Si wewe mwenyewe sijakwambia uniletee. Ni roho yako juu nimekulea. Inasaidia hawa watoto. Wale watoto tunaokuwa nao wananichukulia kama mimi ni mzazi. So wale watoto wanapokuwa hapa hata wengine wataka kwenda nyumbani. Wana kama wamefika nyumbani. Lazima ujue nyinyi ni beginners. Kuhusu familia, mimi niko na mume na bado sijajaliwa mtoto na nashukuru Mungu kwa maana mume wangu amekuwa supportive sana katika kazi yangu. Juu hawa watoto wananihitaji zaidi. Ya zingine unaamka asubuhi, si training peke yake. Unasikia tu coach, sijakula kitu. Coach, tumefungiwa nyumba na mlango tumetupwa nje na mvua inanyesha. Mzazi na watoto wale unatrainisha. So unajiuliza utaanzia wapi, utamalizia wapi? Hata kuinvest inakuwa ni ngumu, kusave inakuwa ni ngumu. Nataka speed work, speed work, sawa? Mpango wangu ya baadaye mimi naomba sana angalau kuwe na kijana mmoja hapa kama anaweza ingia Monaco. Aingie Monaco pale asimame. Alafu nipate msichana hapa apate kazi mzuri. Naye pia kuja ashike wawili, mwingine hivyo tena ashike wawili, mwingine ashike wawili. Hapa passing.
Kwa maneno machache tu, utaizungumzia vipi soka ya watoto wa kike humu nchini?
Nchini Kenya soka ya kike sasa hii imeinuka. Naweza sema imeinuka.
Juu si kama hapo awali. Wasichana kwa saizi unakuta msichana anaweza enda Sweden, unaweza enda France upate chance. Wewe mwenyewe venye unajiuza. Soka ni ajira. Na imesomesha watu wengi sana hapa. Wazazi wengi hawakujua watu wao watasoma, lakini imesomesha watu more than 68 wamesoma. After passing now you run. Soka ina pesa kwa wasichana sana, soka ina pesa. Ni confident, courage ya kuface tu venye unaweza coach. Si rahisi but unafaa usimame na ukubali changamoto zinapokuja, unafaa zikutingize, zinafaa zikujenge, kujua kwamba nafaa nikanyage hizi ndio nipate zingine zile mzuri, ndio nikanyage ndio niweze kufika mahali naenda.